Wapendwa waamini, wana wa kanisa, wana wa Mama Bikira Maria, kwa idhini na kwa ruhusa ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Tadei Ruwai'ch, misa ya kufunga Marathon ya Maria ambayo inachangisha inafanya michango kwa ajili ya kuendeleza utume wa Radio Maria hapa Tanzania kama sehemu ya Radio Maria ulimwengu mzima. Misa hiyo itafanyika kule Mtakatifu Gaspar Mbezi siku ya Dominika ijayo tarehe ya 3 ya mwezi wa Julai. Kwa maelekezo ya Baba Askofu Mkuu, misa hii itaongozwa na mimi, askofu wenu mstaafu wa zamani, ambaye napenda kualika tujumuike pamoja, sio tu kwa kuwa pamoja nami, lakini ni kwa kuwa pamoja na jimbo kuu lote la Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, misa hii ni kwa idhini na kwa ruhusa ya Askofu Mkuu. Kwa hiyo naomba wale wote waliochukua kadi au bahasha au kitu chochote kile cha kuchangia utume huu wa Radio Maria, na hata wale ambao hawakuweza kuchukua kadi wala bahasha, tufike siku ile ya tarehe 3 ya mwezi Julai pale parokiani Mtakatifu Gaspar kule Mbezi, kusudi tusali kwa pamoja, tukijua kwamba kwa njia hii tunaungana na utume wa uinjilishaji pamoja na Mama Bikira Maria katika ulimwengu mzima. Naomba kuwakumbusha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa kufani, manake huko katika hatua za kutoa wosia wake, alimuona mama yake amesimama chini ya msalaba na mtume yule ambaye alimpenda anayeitwa, tumezoea kusema ni Mtume Yohane, lakini anasimama badala ya wana wapendwa wote wa Yesu. Na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusema mimi Yesu hanipendi. Alimkabidhi mama yake kwa huyu mtume wake ambaye alikuwa anampenda. Alimkabidhi mama amtunze, lakini sio kumtunza kwa sababu wote walikuwa wameshafikia hatua sio ya kwanza kunyonyeshwa ama kufanya msaada wa pekee, kuhitaji msaada wa pekee, lakini ni kusudi kanisa liweze kuwa pamoja na Mama Bikira Maria katika shughuli zake za kila siku. Na kwa njia hiyo tunakumbuka siku ya Pentekoste, mitume na wafuasi wa Kristo walikuwa wamekusanyika pamoja, na tunaambiwa wazi kabisa pamoja na Maria mama wa Yesu na Roho Mtakatifu akawashukia, ikaanza shughuli hii nzima ya kueneza imani duniani pote. Mama Maria, ninalotaka kusisitiza ni hili, ni muhimu, ni mama anabaki mama wa kanisa katika vipindi vyote, Na sasa sauti yake hatusikii mahali popote anapohubiri, lakini sauti yake imekuwepo daima, na ndio Radio Maria imechukuliwa iwe ni sauti ile isiyosikika kwa kawaida, isikike kwa ulimwengu mzima, mama anayesali pamoja na kanisa zima. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachukulie muda, na waalika karibuni sana, tusali pamoja. Tusali pamoja siku ile, na wale wanaoweza kutoa michango au kurudisha bahasha hizo na kadi mbalimbali walizochukua, na wale wengine wote ambao hatukupata nafasi au hata hatukujua kwamba kuna michango inapita, tunaoweza kufika tufike, na tukija na kitu chochote yote itapokeleka siku hiyo, kusudi sauti ya mama itufikie na iwafikie hasa wale wenye dhiki wasioweza kupiga hatua wakaenda kanisani wao wenyewe. Mama afikie, awafikie na awape pole katika hali yao ya dhiki na katika vitanda vyao vya mateso. Nawashukuruni sana kwa kuitika mwaliko huo, na tukutane katika ibada hiyo ya siku ya Dominika ijayo. Shughuli hii ya kufunga hizi mbio za Mariathon zimekabidhiwa kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mwaka huu. Itakuwa ni bahati mbaya kabisa kama watakuwepo watu wachache wanaokuja kwa shughuli hiyo. Itadhihirisha ule udhaifu wa kutotaka wanajimbo kuu la Dar es Salaam tushiriki katika shughuli nzima ya Radio Maria. Kwa hiyo nategemea na naomba tukutane kwa wingi, tusali kwa pamoja, tuombee na tutoe michango yetu. Kauli mbiu ya kwa mwaka huu Mariathon 2022, sala ya shinda hofu.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.